Hatujui fitina imetoka wapi, hatujui kabisa, hatujui mambo ya fitina mahali yametoka, hatujui. Na tumejaribu kuongea, tumejaribu kuambia Wakenya wetu, tumejaribu kuambia community yetu hapa Kisii wawachane mambo ya fitina kutoka asubuhi mpaka jioni, hawataki kusikia. Angalia hivi majuzi, hakuna gavana hata mmoja anaenda kuajiri vijana kama gavana Simba Arati. Gavana Simba Arati jana amelaunch kitu kama hiyo. Hakuna gavana Kenya 47 counties anafanya vitu gavana Simba Arati anafanya. Tunajaribu kuambia Wakenya ama watu wa Kisii County, tumeona hatujui ni nini iko kwa ubongo yao, hatujui, hatujui. Mjumbe wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, tumejaribu kukuonya uachane na mambo ya gavana Simba Arati, hautaki. Ezekiel Machogu alikuwa former CS wa education ndiye anakudanganya, unaanza kufahamia gavana Simba Arati na anaendelea kufanya kazi. Jana alikuwa Nyamarambe South Mugirango, akilaunch mambo ya kuajiri vijana kwa kila wodi, vijana 30, 30, na ni walemavu peke yake, na tunajaribu kuambia hiyo maneno, wachana naye, hamtaki kusikia. Pia kuna mjumbe mmoja wa Bomachoge Borabu anaitwa Obadia Barongo. Obadia Barongo, mimi nimekuonya, hutaki kusikia. Wewe upende usipende, mwaka wa 2027 Bomachoge Borabu itakuweka nje kabisa. Mjumbe wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, tumejaribu kukuambia wachana mambo ya mchezo, tumia akili, fanya Wakenya kazi. Hautaki kusikia. Watu wa Kitutu Chache South wanaendelea kulia, na wewe ilhali unaendelea kufahamia gavana Simba Arati. Twajua ya kwamba gavana Simba Arati anafanya kazi, na nyinyi mnaendelea kumdunga vidole, mnaendelea kumdunga vidole, lakini sisi kama Wakenya twaona. Hatujui seneta wa Kisii County ulitoa gari wapi? Sasa hiyo umeanza kusimama kwa magari tu kuanza kutuambia ya kwamba ati wewe pia unataka kiti ya ugavana. Nyumba yenu ndio imemaliza kiti ya ugavana hivi majuzi, na wewe unataka, na ilhali unajua nyumba tisa kutoka Kisii County zinataka hiyo kiti. Kitutu Chache, Nyaribari Chache na Borabu wanataka hiyo kiti for 10 years. Watu wa Bobasi wanataka for 10 years. Watu wa Bomachoge Borabu na South wanataka hiyo kiti. Watu wa South Mugirango wanataka hiyo kiti. Watu wa Bonchari wanataka hiyo kiti. Sasa wewe unataka kutuambia ya kwamba ati wewe Senator Mwamonyoka, ati wewe unataka kiti ya ugavana. Kwa nini? Kwani nyumba zingine hazijakaa? Na ule mtu mwingine mimi nalaumu, huyu alikuwa CS wa education. Huyu mjamaa wa CPC, CPC, CPC alishindwa kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Yeye ndiye anaweka fitina kutoka asubuhi mpaka jioni, kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi twashangaa sana bwana. Tuambie vijana wa Kisii County au watu wa Nyoroso waende nyumbani asubuhi mwaka wa 2027 mapema kabisa.